Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu. Leo niko hapa na tamani nizungumze mambo machache yatakayoweza kukusaidia kwenye hali yako ya kiroho na ukuaji wako wa kiroho, kwa maana ya kukumbushana juu ya habari ya majira na nyakati tulionayo. Kabla sijaanza kuzungumza hayo mambo machache, ninaomba nikusomee kitabu cha Yuda mlango wa kwanza mstari wa 4. Nitasoma, nitaishia mahali fulani, lakini kwa muda wako unaweza ukasoma mstari wote. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Yuda 1 mstari wa 4 inasema hivi: kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu. Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu. Sasa unaweza ukaendelea pale, ameendelea kuorodhesha baadhi ya mambo. Mimi nataka nikutafakarishe kitu kimoja mpendwa. Tunajua nyakati zimesogea, majira yamesogea. Yesu yu karibu kuja kulichukua kanisa lake, yuko karibu sana. Ninajaribu tu kufikiri kwamba kumbe kuna watu ambao walishaandikiwa hukumu tangu zamani. Yaani kuna watu hawajazaliwa lakini walishaandikiwa hukumu kulingana na neno nilolisoma Yuda 1:4. Na kuna watu ambao hawajazaliwa na wamepata neema pia ya kuingia mbinguni. Nini nataka nizungumze? Swala la kuingia mbinguni kwa kweli ni neema. Kwa namna ambavyo ninajaribu kutafakari na kufikiri, ninagundua kabisa kwamba mbinguni ni neema. Kuiona mbingu ni neema kwa sababu zifuatazo. Ninajaribu tu kuwaza. Leo tuna wachungaji ambao wanabeti. Kama kubeti ni dhambi, na kama kubeti pia tutaitwa hukumuni. Je, betting ni wangapi wanaobeti? Wakristo wangapi wanabeti? Je, hao mbingu wanaweza kaiona? Hebu jaribu kufikiri pamoja na mimi. Okay, tuachane na hiyo. Ninajaribu pia kuwaza kwa habari ya simu za mikononi. Leo tumekuwa waongo sana, na neno la Mungu linasema tusimshuhudie jirani uongo, tusiseme uongo. Ni mara ngapi kwa simu zetu tumedanganya watu? Halo, niko Mafinga na uko Iringa. Halo, niko nyumbani na uko mjini. Tumedanganya mara ngapi? Upendo, tumedanganya mara ngapi? Je, unaweza ukapata hiyo neema? Okay, tuachane na hilo. Mara ngapi umetoa rushwa? Umekutana labda we ni dereva, umekutana na askari amekukamata. Je, uko tayari kulipa faini? Yaani najaribu tu kukufikirisha vitu vidogo vidogo. Biblia imesema usitoe rushwa. Okay, umebanwa na TRA ofisini kwako na wanataka kufanya kitu fulani, ukwambia bwana, ili utoke hapa achia kitu. Unafanyaje? Uko tayari biashara yako ifungwe? Wapendwa, kuingia mbinguni ni neema ya Mungu. Ninachotamani sana kukusisitiza siku ya leo, maombi ya toba pekee ndiyo yatakayotupa neema na kutufungulia mlango mbinguni. Maisha yamejaa siri kubwa sana. Mimi binafsi Emmanuel Kyando, ninafikiri kwamba kama Mungu atachunguza kila kosa, basi mimi nitakuwa kwanza kabisa kuingia hukumuni na kuingia katika jehanamu. Kwa sababu nikijitizama kwenye maisha yangu ya uhalisia ya usilini mwangu, niko na udhaifu mkubwa sana, niko na uongo mwingi sana. Wakati mwingine pia kwenye kazi zetu tumekuwa ni waongo sana, kiasi ambacho unabaki tu kusema Mungu sina namna. Yaani kuna mazingira kwa sababu ya maisha tunayoyaishi hapa duniani, unajikuta tu unakuwa kwenye hiyo hali bila kutaka. Kwa tunahitaji sana kumwomba Mungu ile neema ya ile hii neema ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha Yuda. Kama kuna watu wameandikiwa hukumu, pia kuna watu ambao wameandikiwa mbingu, iwe juu yetu pia. Hata kama tuna madhaifu madogo madogo, basi Mungu ayafutilie mbali. Tuombe rehema kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutafakarisha tu vitu vidogo vidogo. Biblia imesema usiue, na kila mchukiaye adui ni sawa na mtu aliyemuua. Wangapi unawachukia moyoni mwako? Wangapi unawachukia? Wangapi utamani kuwaona kwenye maisha yako? Wangapi? Yaani fulani namchukia sana, na ndani yako umeokoka. Ninajaribu kukufikirisha vitu vidogo vidogo sana ambavyo vitatuita hukumuni. Mimi binafsi ninakiri kabisa kwa kinywa ya kwamba kama Mungu atarudi, sijatengeneza mazingira ya toba kuiona mbingu, pia ninahitaji ile neema ya kuandikiwa jina tangu zamani, kwa sababu nikijichunguza na nikichunguza kanisa la leo lina madhaifu makubwa sana. Okay, nikupe tafakari nyingine. Hivi unafikiri pia kama Mungu ataangalia mwanamke anayevaa suruali, wanawake wangapi wameokoka wanavaa suruali? Najaribu tu kukufikirisha vitu vidogo. Yaani leo kanisani kukutana na wamama wananena kwa lugha, wanaomboleza, maelfu na maelfu. Leo vijana wengi wanavaa suruali za kike, wanavaa suruali wengi sana na wapo makanisani. Sasa unafikiri hao inakuwaje? Yanajaribu kukutafakarisha hivi vitu mpendwa, uone kwamba tunatakiwa turudi kwa Mungu kwa maombi ya toba. Tunatakiwa kurudi kwa Mungu kwa maombi ya toba. Ninachokushauri kitu kimoja, tumeshakwisha kutambua kwamba sisi ni wenye dhambi siku zote. Hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Mimi siamini katika mtumishi ambaye ataniambia amekamilika, siamini. Lazima kuna eneo na udhaifu, lazima kuna mahali ambapo anakwama, hata kukusema uongo tu, hata kukusema uongo tu. Sasa aliyeua na aliyesema uongo wote ni jehanamu. Aliyetamani na kutenda hila wote ni jehanamu. Aliyezini na kutamani wote ni jehanamu. Unaona, kwa hiyo bado tunatakiwa kuomba rehema kwa Mungu. Tuombe toba wapendwa, tumrudie Mungu kwa toba. Ninachokushauri, bora tuache kuomba mambo yote, tuombe sana toba. Tuache kuomba mambo yote, tuombe sana rehema, kwa sababu rehema za Mungu zinatufungulia majibu. Tatizo ambalo unapitia, unaponyenyekea kwa toba, toba inafungua mlango wa kujibiwa kwa tatizo lako. Kwa mimi ninashauri sana, muda wote ukiwa kwenye maombi yako, omba rehema, omba rehema. Kwa leo inatosha. Msisitizo wangu mkubwa, omba rehema kwa Mungu. Nyakati tulizonazo kuingia mbinguni ni neema. Omba toba.